Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Magazetini na Eid Mubarak. Karibuni katika uchambuzi wa magazeti asubuhi hii na nitakayewaletea ni mimi Juliet Kulangwa. Nitaanza na gazeti letu la Mwananchi. Katika gazeti la Mwananchi habari kubwa leo inahusu budget. Nadhani hakuna kitu kingine zaidi tunaweza kuzungumza wakati huu zaidi ya budget. Kikubwa ambacho gazeti letu linakuletea asubuhi hii ni uchambuzi wa bajeti nzima. Wataalam wamechambua ongezeko na punguzo la kodi kama ambavyo Mpango alieleza jana, lakini pia wameeleza tafsiri ya bajeti hii kwa maisha ya Mtanzania wa kawaida kabisa. Unaposema kodi ya kitu fulani imeshuka au kitu fulani imeongezeka, inamaanisha nini kwa mtu mmoja mmoja? Basi uchambuzi huo uko ndani ya gazeti letu asubuhi hii. Habari nyingine kubwa ni kuhusiana na sherehe za sikukuu ya Eid ambapo ilisherekewa jana. Jana ilikuwa Eid Mosi na leo tuko katika Eid Pili. Viongozi mbalimbali jana wamezungumzia sikukuu ya Eid kwa mustakabali mzima wa taifa. Gazeti letu asubuhi hii limekusanya matamko yote ambayo jana yamezungumzwa. Lakini katika gazeti letu leo mgogoro wa Kafu mbili, Kafu Maalim na Kafu Lipumba unachomoza kidogo. Nakuletea barua ambayo Kafu Maalim wamemwandikia mkurugenzi wa benki ya NMB kuhusiana na kuwepo tetesi za kutaka kufanyika mchezo fulani wa kutoa ruzuku kwa Kafu Lipumba. Imekaaje kaje hii issue? Basi ukisoma gazeti la Mwananchi asubuhi hii utajua ni kitu gani nakizungumzia. Lakini habari nyingine ambayo tumeibeba asubuhi hii ni ya kusikitisha kidogo, inahusiana na vifo vya vijana 11 wa JKT ambao walifariki juzi. Vijana 11 na watu wengine wawili. Gazeti letu linakuletea simulizi ya baadhi ya manusura ambao walikuwepo katika ajali hiyo. Wao wanaeleza mwanzo mpaka mwisho wa safari ilikuwaje na mpaka wenzao wakapoteza maisha. Leo ni Jumamosi, ndani ya pull out yetu, ndani ya gazeti kuna pull out ya starehe, mambo ya burudani. Nakuletea uchambuzi wa burudani, habari za burudani kede kede. Na kubwa inahusu ni interview ya mchekeshaji wa Uganda Kansiime ambaye anatoboa siri ya kuvunjika kwa ndoa yake. Sidhani kama wasomaji wetu wengi wanafahamu kwamba ndoa ya Kansiime imevunjika na nini kimesababisha ndoa hiyo ikavunjika. Basi ukisoma gazeti la Mwananchi asubuhi hii utakutana na habari hiyo. Labda nikiachana na Mwananchi nije kwenye gazeti la Citizen. Citizen nalo halikuiacha bajeti. Nayo kuna maoni ya wanazuoni, wataalamu wa uchumi wanachambua bajeti inamaanisha nini. Kwa hiyo kama umeisikiliza bajeti na unataka kufahamu inamaanisha nini kwa maisha yako, kwa taifa na familia, basi ukisoma gazeti la Citizen asubuhi hii utapata kufahamu kinachoendelea. Kingine pia ni ujumbe wa Eid. Sikukuu ya Eid imebeba ujumbe gani? Ukisoma gazeti la Citizen utafahamu, huku ukiendelea kusherehekea sikukuu ya Eid leo. Habari nyingine katika gazeti la Citizen inakuletea makala inayohusu matumizi ya internet. Matumizi ya internet namna ambavyo yanaweza kukuletea majuto. Kuna vitu vingi unafanya leo lakini kesho itakuwa nini? Ukifanya kesho itakuwa nini baada ya kufanya unavyofanya leo katika mtandao. Ukisoma Citizen asubuhi hii utaupata kujifunza na wewe ili ujue namna nzuri ya kutumia internet ili isije baadaye ikakuletea majuto. Labda tukiachana na Citizen, nikamate gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti leo tunaambiwa Egypt, timu ya Egypt, Misri imeanza vibaya kombe la dunia. Jana tumeona walikaza lakini dakika ya 90 wakachapwa na Uruguay. Habari nyingine inahusu Simba. Kulikuwa na taarifa, okay, ilikuwepo habari kwamba Simba kocha wake la Chante ameondoka, Lakini sasa tunaambiwa Simba imerudi kwa Lachanta. Imekuwaje? Amerudi, wamempigia magoti au nini? Ukisoma Mwanaspoti asubuhi hii utafahamu nini kinaendelea kati ya Simba na Lachanta. Kombe la dunia linaendelea. Baada ya jana Egypt kuchapwa, si unajua sio Afrika tunashabikia timu zetu. Leo Nigeria wanashuka dimbani wakichuana na Croatia. Naamini mtazamaji wangu kete yako umeiweka Nigeria. Basi mwisho wa siku msemo kweli ni dakika 90. Kwa kifupi hizo ndio habari nilizokuandalia asubuhi hii, lakini magazeti yetu yote matatu yamesheheni. Kamata gazeti lako kati Mwananchi, Citizen na Mwanaspoti asubuhi hii. Idi Mubarak.